Kutokana na changamoto nyingi katika ndoa na mahusiano kwa sasa nchini, ambapo wanandoa wengi wamekuwa wanaharakati zaidi badala ya kuchukua wajibu wa kutunza ndoa zao, taasisi ya kujitegemea ya TAMCARE imezindua kliniki maalum ya ndoa na mahusiano ambayo itakuwa mtatuzi wa changamoto hizo katika jamii. Akizungumza katika uzinduzi huo, mkurugenzi mtendaji wa TAMCARE Mchungaji Dr. Enoch Mlyuka amesema kukosa kufanya maamuzi sahihi katika uchumba ndiyo chimbuko hasa la haya yote.
TAMCARE inatambua kuwa ndoa ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu, na ndoa ni kitovu cha familia, na ndoa ni kitovu cha jamii, na ndoa ni kitovu cha taifa, na ni kitovu cha malezi. Kwa hiyo taasisi hii ya ndoa inahitaji matunzo na malezi. Kwa bahati mbaya sasa hivi wanandoa wengi ni wanaharakati zaidi katika ndoa zao kuliko kuwa walezi wa ndoa zao. Kwa hiyo tunadhani ni muhimu sana tujikite katika kutoa elimu katika kundi hili. Kwa hiyo tunaona kwamba ni muhimu wanandoa wafahamu namna ya kutunza na kulea ndoa zao badala ya kuwa wanaharakati zaidi. Sasa kwa kuzingatia ukweli huu, TAMCARE sasa imeelekeza nguvu zake kwenye kiini hiki cha maisha ya mwanadamu, yaani ndoa na familia.
Aidha, amesema kutokana na wanandoa kumweka Mungu pembeni katika maisha yao, migogoro mingi ya ndoa imekuwa ikiongezeka na kupelekea ndoa kuvunjika.
Katika utafiti wetu mdogo tumeona wazi kuwa ndoa nyingi zinaanza migogoro pale ambapo heshima kwenye masuala muhimu ya kijamii inapokosekana, na hivyo ukatili wa kijinsia unaingia hapo na unaota mizizi. Sasa TAMCARE inapinga kwa nguvu zote ukatili wa kijinsia, kwani ni kichocheo cha ndoa kuvunjika. Mpendwa mgeni rasmi, familia ni kitalu cha haki, amani na upatanisho. Familia bora hujenga jamii bora. Sasa kwa kuzingatia umuhimu na uzito wa jukumu ambalo TAMCARE inalo na imelibeba,
Mheshimiwa Jaji Joaquine de Mello, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Majaji Wanawake Tanzania na mgeni rasmi katika uzinduzi huu, amesema serikali ipo tayari kushirikiana na taasisi hii na ameridhia ombi la kuwa mlezi wa taasisi pamoja na kupokea ombi la kuwepo kwa siku ya kitaifa ya wanandoa.
Nyingine niwapongeze sana kwa kushughulikia kiini cha matatizo katika jamii nyingi, na kwa misingi hiyo ni swala zima mtambuka la ndoa. Ndugu waalikwa, asasi ya TAMCARE inagusa eneo nyeti sana la ndoa na familia, eneo hili ambalo ni mhimili wa ustawi wa jamii na maendeleo ya taifa, kwani bila rasilimali watu hakuna taifa. Ninapohitimisha hotuba yangu, nakiri kuwa nimepokea maombi ya TAMCARE kama yalivyoainishwa katika hotuba ya ufunguzi ya kuwa mlezi wa taasisi hii.
Mwakilishi wa mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Uratibu wa NGOs Tanzania Dr. Zena Mabeyo ametoa rai kwa taasisi hii kuendelea kuwepo ili kuhakikisha wanagusa na kutatua haja za wananchi.
Ni vizuri pia kuhakikisha kwamba mnaziendesha hizi NGOs kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, ili kufanya isiwe na yenyewe ni chanzo cha tatizo lolote. Nimefurahishwa sana na ushiriki wa watu mbalimbali katika NGO. Nimefurahishwa sana tayari kwamba kuna walezi, kuna bodi, na naamini mlezi, mtu ukishapewa ulezi usingependa kuona kitu kilichoanzishwa kinakufa mikononi mwako. Kwa hiyo nitoe rai kwa walezi, nitoe rai kwa waanzilishi kwamba tunataka kama miaka 10 ijayo TAMCARE tunayoiona leo si TAMCARE tutakayoiona miaka hiyo.
Amy Hudson, mtendaji mkuu kutoka RITA, amesema RITA kama msajili mkuu wa masuala ya ndoa pamoja na hati ya talaka, ameelezea kuwa kliniki hii itapunguza idadi ya migogoro katika ndoa kwa kuleta tiba na kupunguza ongezeko la talaka hapa nchini.
Hii kliniki ni imani yangu kwamba itasaidia sana kuimarisha mahusiano ili tusiwe na talaka nyingi, kwa sababu tumesikia madhara ya talaka, kwamba talaka inapotolewa kuna athari nyingi Zinatokea katika familia, lakini mojawapo hata ni masuala ya kiuchumi. Ni kwamba kama familia haijatengamaa pia haiwezi kusimama kwenye kusimamia masuala ya kiuchumi.
Kwa upande wake, Griffin Mwakapeje, ambaye ni mwakilishi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, ameomba taasisi hii kufanya kazi kwa ukaribu na viongozi wa dini wakiwemo wachungaji, na pia ametoa rai kwa viongozi hao kukemea suala zima la mmomonyoko wa maadili.
Mengi haya na mivurugano ya ndoa inatoka kwenye familia, na mengi haya yanaanzia kwa viongozi wetu wa dini. Ni waombe tafadhali mshirikiane nao kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hawa ndio wenye watu. Viongozi wa dini ndio wenye watu na wanapokea changamoto nyingi sana za kifamilia, ili kwamba mkiwasiliana nao, mkifanya nao kazi kwa karibu, itarahisisha utendaji wetu. Otherwise niwaombe pia viongozi wa dini, kama alivyosema mkurugenzi mtendaji hapa, yote ambayo ameongea na changamoto zilizopo kwenye ndoa ni masuala pia ya mmomonyoko wa kimaadili. Hivyo ninaomba kwa nafasi zenu mnapokuwa kwenye mimbari, basi mkemee masuala mazima ya mmomonyoko wa maadili kwenye jamii zetu.
TAMCARE ilizindua programu hii kwa malengo makuu matatu, ambayo ni kujenga misingi imara ya ndoa, familia na malezi ya watoto, kusaidia vijana kujitambua na kuimarisha afya na uhusiano. Na hii ni kliniki itakayotembea ikifanya shughuli zake katika mikoa mbalimbali hapa nchini.